La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء على الله والبقاء والدوام لله والفناء لغير الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وكل من نصره ووالاه ونحن معهم وفيهم برحمة الله مولانا إلى يوم لقاء الله. أما بعد، سماحة مفتي أرباب المزايا والفضل، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه الإمام مسلم: لا تقوم الساعة إلا على أشرار الخلق. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kiyama hakitosimama ila kwa watu waovu. Mantiki ya hadithi hii ni kwamba mpaka kiyama kikisimama hakutobaki mwanadamu mwema hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda akiwachukua na kuwaondoa viumbe wake wazuri mmoja mmoja mpaka wote wamalizike, ndiyo kiyama kije. Kwa hiyo kiyama kitakuta ulimwengu umefurika watu waovu. La taqumu saatu illa ala ashrari lkhalq. Msiba uliotukusanya hapa ni dalili ya uthibitisho wa maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna mtu kwa hakika, sote tulioko humu muda huu na wengine ambao hawapo hapa, ambaye hazijui sifa nzuri na mambo mema na makubwa ya Ustadh Alhadi Omar, Mwenyezi Mungu amrehemu na amweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu mabwana, kadiri ya ninavyoweza kumzungumza kwa ajili ya kuitekeleza hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotuagiza akasema, udhkuru mahasina mautakum wakufu amma masawihim. Mtume ametuagiza kutaja mazuri na mema ya watu wetu wakienda akhera. Kazi kubwa sana ni kutaja mema ya Ustadh Alhadi, ni kubwa sana, na kazi hii wataifanya wanaofaa kuifanya. Ninayoyakumbuka mimi, Ustadh Alhadi aliyatimiza matukufu karibu yote ambayo mwanadamu anahitaji kuwa nayo, aliyatimiza matukufu hayo. Awaluha, alikuwa mwanadamu. Allah anatuambia walakad karramna bani Adam, alikuwa na utukufu wake kama mwanadamu. Thaniha, tuka, alikuwa mcha Mungu. Allah anatuambia inna akramakum inda Allah atqakum. Ustadhi alikuwa mcha Mungu. Kama hiyo haitoshi, alikuwa ni miongoni mwa watu maalumu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi sote hapa ni watu wake Allah, lakini Mungu ana watu wake maalumu. Amewataja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ahlul Qur'ani hum ahlullahi ta'ala wa khassatuhu. Watu wa Qur'ani ndio watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ulimwengu mzima unashuhudia alikuwa ni katika watu hao, watu wa Qur'ani. Lakini aliipata shahada, shahadatul Mustafawi, aliipata shahada moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad. Ulimwengu huu umejaa shahada, shahada mbalimbali kwa mambo mbalimbali, lakini shahada bora ni kutunukiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alimtunuku ustadhi shahada. Shahada inasemaje? Khairukum man taallama alqur'ana Wa allamahu. Hadhihi shahadatun khairiyya, hii ni shahada ya ubora ambayo ustadhi alikabidhiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Mtu huyu kuondoka ndio sawa sawa na maneno ya al-Imamu Abu Shama aliposema mautul alimi mautul alami, kufariki mwanachuoni wa kiasi hiki ndiyo kufariki ulimwengu. Wanapokufa na wanachuoni wetu hawa ndiyo dunia inakufa tena, mpaka ifike mahala hakuna tena mtu mwema na tumebakia waovu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee kwa kheri, alitie nuru kabri lake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile telezi ndogo ndogo zilizompita kama mwanadamu Allah azibadilishe kuwa mema kuanzia wakati kama huu, na amuweke jirani kabisa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtugala TV, hakika hii ni faraja kwa wote.